Ya. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nadhani kama katibu mkuu wa chama cha siasa nitatumia nafasi hii kwa kifupi sana kueleza baadhi tu ya mambo ambayo kimsingi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kuyawasilisha mbele ya kamati ya bunge kule Dodoma. Mswada huu wa sheria ya vyama vya siasa ni unatokana na sababu ambazo kimsingi lazima sheria yote inapotungwa katika nchi, kadri inavyoendelea kuishi, lazima inafika wakati fulani kufanywe aina fulani ya mabadiliko kwa ajili ya kuifanya hiyo sheria iendelee kustawi katika ile medani ya siasa. Na hii ipo hata katika magari, unatengeneza gari lako unalitumia, lakini ikifika ukitembea kilomita 3,000 unafanya service, kwa maana ya kulitaka hilo gari liendelee kufanya kazi zake katika hali ya ufanisi zaidi. Sheria hii tangu imetengenezwa imeshafanyiwa amendment, hii ni zaidi ya mara ya 4. Kila hatua fulani ikifika inakwenda inafanya mabadiliko, kinaingizwa kitu, tunaendelea. Inafika wakati fulani inafanywa mabadiliko, tunaingiza. Katikati tumeingiza baraza, imeingia kwenye amendment, lakini sheria ya mwanzo ya mwaka 92 ilipoanzishwa hakukuwepo na baraza la vyama vya siasa. Lakini baadaye wakaamendi, likaundwa baraza baada ya mgogoro wa chama cha wananchi na CCM kule Zanzibar. Katika ule mwafaka, makubaliano ya mwafaka, ikazaliwa baraza la vyama vya siasa. Tukafanya amendment tukaingiza kwenye sheria namba 5 kifungu cha 21A. Na tumeendelea hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda, tunafanya maboresho kwa ajili ya kuweka hiyo sheria kuifanya iendelee kustawi katika nchi. Sasa serikali imekuja na mapendekezo ya maboresho ya ile sheria ina vifungu 32 vya ule mswada. Katika vile vifungu yako mambo ambayo kimsingi mtu yeyote mwenye akili timamu huwezi ukasema kwamba jambo hili tulikatae. Lakini yako mambo pia yanatakiwa kufanyiwa marekebisho vizuri au kutolewa maoni kwa nia ya kuweza kuboresha, ili sheria inapotengenezwa kusiwe na mtu akasema sheria hii inatengenezwa kwa ajili ya mimi au sheria hii inatengenezwa kwa ajili ya mtu fulani. Hii ni sheria ya vyama vya siasa. Vyama ni vikundi vya watu, sio mtu. Kusitokee mtu akajiweka kwamba sheria hii inatengenezwa kwa ajili ya kumshughulikia yeye. Hii sheria ni ya vyama vya siasa, na vyama sio mtu mmoja. Vyama ni kile kikundi kilichokubaliana kukaa pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali ama za mitaa ama serikali kuu. Ndio maana chama cha siasa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kumeonekana kuna watu fulani tayari wao wanaona sheria hii inatengenezwa kwa ajili ya kunishughulikia mimi Lai au kumshughulikia Swaumu au kumshughulikia Mluya au mtu mwingine. Hapana, hii sheria inakwenda kuweka uwanja wa siasa kuwa na ile hali ya usawa. Sasa sisi kama vyama vya siasa ndio maana tunampongeza kwa nguvu kubwa Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa Spika wa Bunge na uongozi mzima wa Bunge, lakini pia na ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia masuala ya bunge kule bungeni, kwa sababu huyo waziri anayeshughulika na mambo ya siasa, Spika wa Bunge, kwa pamoja wameona kuna umuhimu wa kila chama cha siasa kufika mbele ya kamati ya bunge kutoa maoni kuhusu huu mswada. Hili ni jambo zuri sana. Na katika jambo hili sasa ndio tunasema sisi tumejiandaa vizuri, kila chama cha siasa, kila chama katika yale ambayo wanaona kuna ulazima wa kufanya marekebisho kwenye hiyo sheria, tumeweka kwenye maandiko vizuri, na tutafika mbele ya kamati ya bunge kwa ajili ya kutoa maoni yetu kama bunge lilivyotutaka. Na katika hii sheria sisi hatusemi kwamba sheria yote kweli mabadiliko yote ni mazuri. Hapana, hakuna mtu anasema kwamba mswada wote ni mzuri. Lakini ubaya unaozungumziwa sio ubaya, ni ile hali ya kutofautiana kimtazamo na mawazo, lakini pia hata na uelewa. Sisi tunaona kwamba kuna maeneo fulani tutaliambia bunge kwamba mswada huu, ili sheria hii iwe nzuri zaidi, kuna maeneo lazima mtuongezee namna ya utambuzi wa hii sheria. Kwa mfano, tumesema tunahitaji ushiriki wa kina mama katika sheria ya vyama vya siasa. Leo tunalo bunge la vyama vya siasa. Bunge la vyama vya siasa limesema uwakilishi wake ni wa watu wawili, viongozi wawili, mmoja atoke bara na mwingine atoke Zanzibar. Sisi tunaona kwamba kusema tu itoke bara na Zanzibar haitoshi. Tungependa lile baraza liongezewe uwezo wa wajumbe kushiriki katika lile baraza. Kwa nini? Kwa kufanya hivyo kutaongeza ile hali ya wanasiasa kushiriki katika chombo chao cha kufanya siasa katika nchi. Kwa hiyo tungependa, tutawashauri bunge, tutawashauri wanaounda hiyo sheria kwamba waongezwe wanawake, uwepo wa wanawake katika baraza, lakini pia uongezwe uwepo wa vijana katika baraza. Kwa nini?
Vijana ndio tunaoandaa kwa ajili ya uongozi wa baadaye. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama vijana wetu watapata nafasi ya kushiriki katika ile baraza kutoka sasa, ili sasa kadri tunapozidi sisi wengine kuchoka, vijana watapokuja kukaa na wao wawe wanajua kinachoendelea katika siasa ya Tanzania. Lakini pia kina mama, safari bila mwanamke safari gani? Hata Mungu alipomuumba Adamu aliona peke yake hawezi kufanya kazi katika dunia, akampa usingizi mzito, akamchomoa ubavu mmoja, akamuunda Adamu. Hata mimi ninaye hapa. Kwa hiyo kuwepo kina mama katika baraza pia nao ni muhimu, kwa sababu na wao wana mambo yao ya msingi ambayo kwenye baraza lile watapata nafasi ya kuyasemea, kwa sababu baraza ndio chombo cha kuishauri serikali kupitia msajili. Kwa hiyo tukiwaweka kina mama, tukiwaweka vijana na huu uongozi uliopo, ina maana ushiriki wa vyama vya siasa katika ile baraza utakuwa ni mpana. Na kwa hali kama hii hatufanyi siasa, lakini kama kila baada ya miezi mitatu tunakutana kwenye kile chombo ambacho ushiriki wake utakuwa ni wa zaidi wajumbe angalau hata 50 60, tutapata nafasi pana ya kuchangia mawazo vizuri kwenye ile baraza, lakini pia na kutoa maoni yetu kwa ajili ya kupeleka kwa serikali kupitia msajili wa vyama vya siasa. Kwa hali hiyo sasa tunasema tunakwenda Dodoma, na nyinyi wenzetu waandishi wa habari muwaeleze wawakilishi wenu kule Dodoma. Tukishakutana na bunge tarehe 20, pia tutakutana na wawakilishi wenu waandishi wa habari kule Dodoma kuwaeleza tumekwenda mbele ya bunge kuwaambia nini. Sasa hivi tunagusa tu laza, lakini kimsingi yako mambo mengi ambayo tumejipanga kwenda kulieleza bunge juu ya kuboresha huu mswada wa sheria. Sisi tunaona kwamba mchakato lazima uendelee kwa sababu hatuwezi kudumu bila sheria. Dunia haiwezi kudumu bila sheria. Nchi bila sheria hatuwezi kwenda. Leo kusingekuwa na magereza, tusingeweza kuishi humu. Mavibaka angetusumbua, uwezo angetusumbua, watu wengi wangetusumbua. Lakini imewekwa sheria ili kudhibiti ubaya. Sasa leo kama tunataka kutunga sheria afu mtu mwingine anasema sheria isitungwe moja kwa moja, sidhani kama anafikiria vizuri. Na mimi sifikirii kwamba useme mswada huu haufai wote wote utoke moja kwa moja. Hakuna kitu cha namna hiyo. Huwezi kusema mswada wote haufai, usifai kwa sababu gani? Hata kama haufai ndio sasa nafasi hii sasa twende ukaeleze haufai katika maeneo gani, kwa nini? Lakini haufai hivyo unavyoona, unafaa vipi? Sisi tumejipanga kwenda kueleza bunge maeneo ambayo yanaonekana yana ukakasi. Sisi tutatoa maoni kueleza bunge kwamba maeneo haya muyabadilishe kutoka hali ilivyo sasa na iwe katika mazingira fulani. Na kwa kuwa tumejipanga vizuri, mimi nadhani kwamba wananchi watarajie kupata sheria ambayo itakuwa ni bora. Na mimi siamini kama serikali inaweza ikapeleka mswada wa sheria kwenye bunge ya kuwakomoa watu au kuvikomoa vyama vya siasa. Mimi hiyo siamini, kwa sababu vyama hivi vipo bado wanaweza kaamua visiwepo. Lakini sasa kama vyama vipo na tunasema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, hiyo ni katiba ibara ya 3. Alafu leo hivyo vyama tena, serikali hiyo ambayo imeruhusu vyama viwepo, serikali hiyo tena itunge sheria kuvibana vyama. Sasa itakuwa maana yake nini? Si hatuamini katika hilo. Sisi tunaamini kwamba uwepo wa sheria hii ni lazima kwa sababu unaboresha mfumo mzima wa uendeshaji wa vyama vya siasa. Hayo yote wanaoyapinga na wanaoyakubali ni sehemu ya maoni katika kuboresha sheria namba 5 ya vyama vya siasa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.